Halo, habari yako?
Poa sana.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Wewe unaitwa nani mtu wangu?
Mimi naitwa Titus Tembwa.
Titus Tembwa kutoka upande gani wa Kenya bro?
Mi niko Nakuru sasa hivi.
Sasa bro, SMS yako tumeipata katika kesi mashinani, na mimi kama Judge Mwashumbe niko tayari kuishughulikia.
Yeah.
Sijui kama unatupa ruhusa tuingie ndani ya court number 9 kwa mpigo tena zaidi.
Sawa.
So kama uko tayari, prosecutor wangu kama kawaida pia yuko standby kabisa. Prosecutor, where's that file?
The file is here, Mr.
Yeah.
The file is here.
Judge. Yeah.
Kesi yako tuko tayari. Ngaji hujatuambia kesi yako ni gani?
Ni kwa hivi.
Ndio?
Unajua tu wakati tumepata mtoi juzi.
Ndio?
Lakini niko job yangu niko chini kidogo.
Job yako uko chini kidogo, yani kihela na nini kwa sababu ya COVID.
Yote yani kazi yani kuhustle tu.
Ndio?
Lakini unajua sometimes ikiwa kwa nyumba apata ameujua ameninyamazia tu, nashindwa shida ni nini.
Ehe. Wife amekunyamazia na hujui shida nini?
Na hata nikajaribu akaongea na yeye, lakini anasema tu ako sawa, tu ako sawa, lakini mimi sioni kama ako sawa.
Ehe.
Sasa ndio sasa sielewi.
Ngoja nikuulize aje.
Yeah.
Kwani alikuwa yukoje? Alikuwa yukoje? Kuna vile lazima ume notice kwamba kuna tofauti.
Yaani unajua kabla hajapata mtoto alikuwa sawa kabisa.
Ehe. Sawa kabisa. Unamaanisha nini kawa sawa kabisa?
Hakuwa na shida yote.
Ehe.
Hakuwa ananyamazia.
Ndio.
Nikipeleka kwa nyumba nikaribisha vizuri.
Ehe.
Lakini sasa hivi vile alipata mtoto hivi, anipeleka kwa nyumba hata anikaribishi, ananyamaza.
Eh. Ndio. Ehe.
Sometimes hata unajua hata yeye maji ya kuoga.
Ndio.
Hasa mimi nashindwa shida ni nini.
Alikuwa anakuwekea maji ya kuoga na kupelekea bafuni.
Ananipelekea bafuni, lakini sasa hivi hafanyi hiyo kitu yoyote.
Kuna kitu kinasemekana kwamba wakati mwanamke hana mtoto, concentration yake kubwa iko kwa mwanaume. Lakini wakati mwanamke anapopata mtoto, concentration kidogo huwa ina shift inaenda kwa mtoto.
Yeah.
So to an extent hata paka hataki kujua kama umefurahi ama haujafurahi. So maybe kwa hivi sasa maybe inaweza kuwa concentration yake kubwa iko kwa mtoto.
Hata kama si hivyo, kuna vitu yani amechange kabisa.
Ehe.
Hata kama nimemletea kitu, si kama hapo nyuma.
Ehe. Ndio.
Nimemletea kitu kama nimetoka kazi jioni, nimemletea kitu akule saa hiyo kwanza kabla hajapika sapa.
Ehe.
Yaani sasa hivi anaiweka tu hapo kwanza, anashindwa shida ni nini.
Hana ile kuchangamka, ile mawao akiwoshe ile matanks.
Namwambia si ukule. Namletea yani namleta vitu kama yogurt hivi yani ya kumfurahisha.
Aha.
Ehe.
Lakini yeye anaiweka tu hapo.
Ngoja nikuulize aje.
Yeah.
Nimekusikia bro, unashuku nini?
Sasa mimi nashuku sijui ni kama sijui ako na mwingine ama ni nini.
Unashuku ni kama bibi yako alikuwa na mtu mwingine?
Yaani mimi nashuku tu hivyo.
Kwani mtoto wenu ana miaka mingapi ama ana miezi mingapi ana wiki ngapi ama ana siku ngapi?
Ako na miezi 5 hivi.
5 months.
Yeah.
Ukisema unashuku, unajua ikifika mwanamume paka anaanza kushuku mwanamke, huwa kuna dalili fulani ambayo ameziona. Wacha tumpigie simu basi tujue kutoka kwake. Anaitwa nani?
Anaitwa Wamboi.
Wa boy.
Yeah.
No, unasema anaitwa Tembo.
Naitwa Tembo mimi.
Wacha tumpigie wa boy. Sasa yuko Nakuru.
Yeah, niko Nakuru.
Yeye pia yuko Nakuru.
Hello.
Wa boy.
Eh?
Habari yako?
Nzuri sana.
Habari ya Nakuru wa boy.
Nakuru iko sawa.
Habari ya toto?
Mtoto kwa sawa bado.
Ni boys ama ni girls?
Ni gani?
Ni girls. Unajua ingekuwa ni boys, maanake boys wanasemaga kwamba anapenda kunyonya. Kwa hivyo girls najua anyonyi sana sasa.
Yule wangu ananyonya.
Ananyonya sana. Na wewe unakula vizuri.
Nakula.
Sasa Wamboi, mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha kwa ufupi. Bwanako amenitumia SMS, sitaki nikudanganye mambo mengi. Bwanako amenitumia SMS. Na bwanako amenitumia SMS, anaitwa Tembo. That is your husband, your sweetheart. Amenitumia SMS akanambia vile yuko stressed.
Kodi.
Yuko stressed kwa sababu yako Wamboi. Tangu mpate mtoto anasema kwamba umebadilika sana. Unanisikia? Anasema inamtatiza to an extent hawezi kuconcentrate kazini.
Oh.
Shida iko wapi Wamboi? Mbona umebadilika?
Mimi sina shida.
Mbona anasema umechange?
Sasa nimechange kiaje? Yeye mwenyewe ndio aongeangi kwa nyumba.
Anasema yeye ndo ongee kwa nyumba. Ngoja nikwambie vile amesema umechange, eh?
Anasema amekuzoea kwamba ukiingia kwa nyumba kabla mjapata mtoto, akiingia nyumbani umechangamka. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unampelekea tamaji kwa bafu ya kuoga. Alikuwa akikuletea kama present ka yogurt, kachipo hivi, kasose hivi, ulikuwa unafurahia. Lakini hata siku hizi akikuletea kachipo, kasose unaweka hapo mpaka inaribika. Yaani hauko kama vile zamani ya Wamboi, hauko kama vile zamani, mahanjamu yako kidogo yameshuka.
Mimi niko tu.
Anasema mahanjamu yameshuka mpaka to an extent ni kama anashuku kwamba kuna ka boys maybe kana kuvizia vizia hapo mtaani.
Hapana.
Sikiza Wamboi, eh? Ongea na simu vizuri. Unajua mimi usinidanganye, niambie ukweli bwana.
Hapana. Tangu tuseme na yeye same kitu.
Usinidanganye. Wamboi usinidanganye, niambie ukweli, shida iko wapi?
Mimi sina shida.
Hauna shida yote? Hebu ongea na yeye.
Sina shida.
Hello Shiko. Mambo? Unajua vile umeniambia tu unaenda nyumbani, unataka kwenda nyumbani. Sasa ndio hata mimi nikafikiria wewe umechange. Sasa ndio jana uliongea na anko yako.
Jana.
Vile niliambia anko yako akuongelesha. Nilikwambia tu wewe fika, wewe yuko kama hapo nyuma, hata nikafeel tu ni kama unataka kuniacha.
Mimi nakwambia nataka niende mazishi alafu nirudi na wewe unasema nini?
Sasa unajua mimi na feel tu hivyo ni kama unataka kuniacha uende, na nilikwambia tu hivyo. Mimi nakwambia hata siku hizi umechange kwa nyumba, uongei, tukilala unaangalia tu kwa mtoto.
Yeah. Mimi nakwambia nataka niende mazishi alafu nitarudi that day.
Hiyo namba mwenye anapiga simu umesave beshte. Mbona akipiga una delete call, ni nani?
Yaani wewe nilikwambia aje?
Nani?
Nilikwambia wewe ni kazini yangu, ameoa kazini yangu.
Sasa kazini yako una save jina beshte.
Si ndio? Amenipigia mara ngapi tangu niingie kwa hii nyumba?
Sasa unajua wakati mnaongea hiyo lugha yenu mimi sikii. Unaelewa tu mimi sikiangi.
Hapana, amenipigia mara ngapi isipokuwa juzi?
Mimi sijui uka delete hiyo call, sasa mimi nikashangaa shida ni nini?
Kuja utaangalia saa hii, sijadelete mpaka saa hii iko.
Lakini niambie shida ni nini?
Mimi sina shida, nakwambia.
Unajua mimi sitaki nikuja kwa nyumba, na nikuleta kitu unaweka hapo mpaka asubuhi na kaa tu hapo. Shida ni nini?
Hapo ushaipata jioni.
Wewe unajua mtu akifurahia kitu, kama ukitaka hata mzee afurahie kitu, unakula akiwa hapo ndio anafeel hata ameleta, wewe na umefurahia.
Oh.
Yesu unaweka tu hapo hivyo, tukipika hata ukuli unaguza guza tu. Sasa mpaka mimi na feel kama tuko na mtu mwingine.
Na mbona wewe unasema ati unanishuku mwanaume?
Jio namba umesave beshte.
Mungu wangu. Yaani mpaka sawa.
Shiko, Shiko.
Si ati kwa ubaya, mimi vile napenda ndio maana yake, si ati kwa ubaya.
Mpaka ukaona nipelekee redio.
Ndio maana yake juu mimi nakupenda, si ati nini. Mimi sitaki tujue saa hizi bado maisha haijashika, sitaki tuanze kuharibu maisha saa hizi.
Shiko. Shiko.
Yeah.
Shiko. Nimekuita mara ngapi?
Tatu.
Shiko. Nimekuita mara ngapi?
Nne.
Huyo beshte, hiyo namba umeisave beshte ni nani? Usinidanganye, niambie ukweli.
Ameoa kazi ni yangu.
Ameoa kazini yako, mbona unamsave kama beshte? Mbona usimsave kama shemegi ama usimsave na jina lake?
Ningeona tu nimwekelee hivyo.
Namba yake unaijua huyu beshte?
Sijui.
Hujui namba yake offhead?
Lakini niko nayo kwa simu.
Nataka leo ufanye hivi. Bwanako akikuja nyumbani, umesema kwamba huyu beshte ameoa kazini yako. Bwanako akikuja nyumbani leo, umpigie kazini yako simu. Kazini yako, bwanako anamjua huyu kazini yako?
Hamjui?
Pigia huyu kazini yako, muintroduce kwa bwanako leo.
Sawa.
Ni sawa sawa?
Sawa.
Na bwanako pia aongee pia na shemegi yake beshte.
Wote wawili mjuane.
Shiko, ufanye hivi. Kama kuna lolote unaficha kuhusiana na ubeshte, sema leo tumalize hii story bwana.
Mimi nawaambia kitu ukweli, ama mnataka kumpigia simu?
Hatutampigia simu. Kama ni ukweli, leo bwana akikuja mpigie simu bwana aongee na kazini yako na beshte, hii story ishe. Sawa sawa? Alafu bwana akikuja pia leo manjumati mahanja mahanja bwana.
Usifanye bwana akakuwa na bifu na mtoto wake bana. Anaona concentration iko kwa mtoto.
Hata yeye haongei, anakuja anachukua mtoto anaanza kucheza, mimi nitamuongelesha aje?
We mzee, we tembo.
Yeah.
We pia wewe acha ungulusumu bwana. Ukiingia kwa nyumba pia ongelesha bibi.
Sawa.
Cheza cheza kidogo, imba imba, ruka ruka.
Ongelesha bibi.
Sasa unajua
Nenda pale jikoni akiwa anakatakata vitunguo kidogo, buju buju buju, nini unajua?
Nini nini Shike shike mabega, mara unampiga kijikofi hivi, what's that?
Mabega kidogo, unajua pa. Unajua?
Nini ndio raha mahaba.
Be romantic bwana.
Angalia movie za Kihindi, chukua tactics pale.
Ushaona akiwa kama ni wakati wa kulala, beba mtoto kwanza, peleka kwa kitanda, kuja beba bibi, peleka kwa kitanda.
Tanda Ah, usipeleke, anza kwa nini kwanza.
Sawa?
Sawa sawa.
Pia wewe lete pia mahanja pia, wacha pia kukua baridi baridi pia na wewe tembo bwana.
Sasa unajua mimi najaribungu, lakini yeye nikimwongelesha hivi anarudisha hivi, nikimwongelesha hivi anarudisha hivi, yani hakuna jibu hapo.
Huyu mtoto kile kitu nimenotice kutoka kwako, kile kitu ana complain, eh? You are not romantic. Try to be romantic my brother. Sawa sawa?
Na alafu pia zawadi ukuwa unafikiria zawadi. Huu ni shiko, yogurt nini?
Yogurt kitu gani na wewe?
Mtumie kitu. Huu ni shiko bwana.
Sawa.
Kwani ni mtoto unapelekea yogurt? Unampelekeaga flavor gani sana sana? Ni vanilla ama ni strawberry?
Vanilla.
Vanilla.
Ah.
Cheza kwa zawadi na wewe pia, wewe pia, na wewe pia, wacha pia na wewe tembo pia.
Ndio ba.
Yogurt kitu gani?
Sometimes mchue tu na confirmed you have received.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa mpigo tena zaidi.
Haya.
Mwana lakini huyu beshte huyu.
Oh, beshte huyo.
Unajua pia namuona pia Shiko anajumauma sana na historia ya beshte.
Hiyo hiyo tu ya Raila Uhuru tu. Na wako ndani.
Anje anajumauma saa hoping.
Si ndio beshte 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 beshte. Mbona umsevu beshte kwanza?
Mimi nashangaa kazini yako.
Kwa nini usimsevu tu bwana tu ya nini?
Alafu sio ati ni kazini yake. Bwana ya kazini yake.
Bwana ya kazini yake.
Ai! Inaitwa Kesi Mashinani.
Kesi Kinani.
Back to you Supreme Court.